Uchebe Simba, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo, hususan michuano ya Mapinduzi kwa hivi sasa bado inaendelea kutimua vumbi. Siku ya jana timu yake iliweza kucheza na Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo unamalizika, wanaondoka na mabao 2-1. Licha ya Simba kuondoka na ushindi, lakini pia baadhi ya mashabiki hawajafurahishwa na namna ambavyo timu inavyocheza. Ni mapema sana kwanza kumnyoshea kidole mwalimu Steven Barker.
Kwanza niseme michuano ya Mapinduzi ni michuano ambayo tunakwenda kuangalia wachezaji, hususan wale ambao wachezaji hawapati namba mara kwa mara. Ukiangalia mechi ya kwanza, wachezaji wengi waliocheza ni wale wachezaji ambao wanakaa benchi, lakini ukiangalia mechi ya jana, wachezaji wengi ni wale wachezaji ambao ni Simba B ambao tunaweza tukawaongeza katika Simba A. Kwa hiyo ukiangalia na benchi la ufundi wengi ni wapya, kwa hiyo wanataka kufanya maamuzi hapa mbeleni kwenye nani aachwe, nani apelekwe kwa mkopo na nani asajiliwe. Kwa mimi niwaambie tu baadhi ya mashabiki wa Simba wanaoangalia mechi za Mapinduzi, mechi hizi hususan za Kombe la Mapinduzi ni kwa ajili ya kocha wetu mpya kwenda kuona sasa baadhi ya wachezaji ambao hajawaona kipindi cha nyuma, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji kocha kama kocha ameshawaona katika mechi za shirikisho, lakini amekuja kwenye benchi la Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakupata kucheza msimu wa mwaka jana ambapo Simba walicheza michuano ya shirikisho wakati timu ya Steven Barker ilikuwemo Stellenbosch na tulibahatika kucheza nao. Kwa hiyo ina maana kuna baadhi hakuona wale wachezaji, anakuja kukutana nao. Kwa hiyo yeye mwenyewe katika mipango yake ya mbeleni ni lazima wachezaji awaone, awape mechi, aangalie sasa nani anaweza kufiti na nani anaweza kusema huyu mpelekeni kwa mkopo au huyu aachwe moja kwa moja. Kwa hiyo si kombe ambalo tunaenda kutegemea sana wachezaji kujituma kwa nguvu zote mia, au ni kombe ambalo Simba ina mipango mingi na kombe hili. Kwa hiyo ni kombe ambalo faida kubwa sana ni kwa ajili ya kocha ambaye aliyekuja kuwaona baadhi ya wachezaji. Na ukiangalia jana kuna baadhi ya wachezaji vijana kabisa ambao katika Simba hawakuwahi kucheza hata mechi moja, kama yule beka nani yule beki umeona mwanamuta Vedatus Mashinde ni beki ambaye mzuri, kwanza kimo chake kizuri, jana amecheza vizuri. Ukiangalia beki ya kulia Yondani amecheza vizuri sana. Kwa hiyo hata aliyeshinda goli Mbega yule ni forward ambaye ni kiungo ambaye mrefu, lakini angalia hata goli alilolifunga, amefunga goli kama ni mchezaji ambaye mzoefu, na ukiangalia ni kijana ambaye ana umri wa miaka 15 na miezi 6. Kwa hiyo ukiangalia ni wachezaji ambao kocha anawategemea kuwaona vizuri katika michuano ya Mapinduzi ili aweze kuwategemea katika timu ya Simba Sports Club.
Uchebe, kuna taarifa ama kuna tetesi ambazo zinaendelea hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimhusisha mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba Kibu Denis kutakiwa na Al Ahly Benghazi ya kule Libya. Kwako hii imekaaje? Simba wafanye biashara au wasubirie mpaka mkataba wake utakapoisha aondoke kama mchezaji huru?
Kwa saizi kama kuna timu inamhitaji na hizo ni tetesi, basi wamsikize kocha, kwa sababu kocha ndio mwenye maamuzi. Kama ikiwezekana wanaweza wakamwachia naye akaenda katafuta maisha yake ya baadaye, kwa sababu mpira nje, baada ya mpira kuna maisha mengine. Kwa hiyo kipindi hichi ambacho Kibu Denis anahitajika na timu, baadhi ya timu, basi ndio kipindi ambacho hata yeye mwenyewe anaweza akajitengenezea fedha nyingi kupitia mpira. Lakini sasa ukisema umbanie mchezaji na alafu inafika dirisha kubwa, pengine Simba shamalizana naye mkataba lakini amepata majeraha, ina maana hata hizo timu ambazo walizokuwa wanamhitaji hawawezi tena kumchukua. Mfano mzuri tu kwa mchezaji wa Yanga nani, Mzize. Mzize ilitokea ofa kubwa, viongozi wakambania, mwisho wa siku yeye mwenyewe amecheza kwa stress na afu amekwenda ameumia. Saizi hata Mzize timu hata ya daraja la pili kusema kwenda kumnunua wamhitaji. Kwa hiyo kama umefika muda, kuna timu kama hiyo uliyosema ya Libya, Al Ahly Benghazi wanamhitaji, basi mimi naunga mkono kama kocha, na yeye atatoa fursa ya kusema Anaweza akauzwa na dirisha litakapofunguliwa Simba akasajili mchezaji mwingine. Kuna wachezaji wazuri wa nje na kuna wachezaji wazuri hapa ndani ambao wengine wanamzidi kiwango nani Kibu Denis, lakini kuna wengine wanaweza akaziba pengo la Kibu Denis. Mchezaji mimi napenda pale timu inapomhitaji basi aweze kuuzwa, hata kama ni mchezaji ambaye ana faida gani, kwa sababu mpira ni biashara na biashara inategemea pande zote mbili. Hata klabu nayo inategemea biashara na mchezaji pia anategemea biashara. Wasiangalie tu klabu maslahi yao bila kuangalia maslahi ya mchezaji. Kwa hiyo hata leo hii Simba anaweza, kama klabu ya Simba ikapata mdhamini mkubwa ambaye anataka kuidhamini Simba, na Simba wakakaa chini wakampokea mdhamini. Kwa hiyo hata mchezaji anapohitajika kwenye timu yoyote, hata kama ana umuhimu kiasi gani, basi mimi kama mimi napendekeza mchezaji huyo wampe fursa wa kwenda kumuuza na yeye akaangalie maisha baadaye, kwa sababu pia Kibu Denis anapokwenda kucheza timu nyingine, ukiachia Simba, kwanza tunatengeneza wachezaji wengi wa Tanzania kucheza nje ya nchi, inatuletea manufaa katika timu yetu ya taifa. Leo hii ukimtolea mfano kama Che Malone Fondoh, alikuwepo Simba, Simba kacheza miaka vipindi viwili, akatoka Simba kaenda MC Alger. Leo hii Che Malone Fondoh amekuwa nguzo sahihi pale katika timu yake ya Kameruni, anacheza dakika zote 90. Lakini kitu kilichomfanya kimsafishie njia ni Simba Sports Club. Kwa hiyo hata mimi ninavyosema, mchezaji yoyote wa klabu ya Simba kama kuna timu inamhitaji, awe Mtanzania asiwe Mtanzania, basi viongozi wasimbanie sana, aende akacheze ili na yeye mwenyewe akuze kipaji chake, akuze na pia kiwango chake na akuze matarajio yake ya baadaye.
Uchebe, tetesi zinasema tukiwa tupo katika dirisha dogo la usajili kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji huduma ya mshambuliaji bora wa ligi ya Malawi. Hapa nazungumzia Nyasa Big Bullet, mchezaji Chiku Salim mwenye umri wa miaka 24 ambaye amehusika katika magoli 28 msimu uliopita. Litakuwa ni ingizo sahihi.
Hizo ni tetesi, lakini sasa ukiangalia ligi ya Malawi, mchezaji ana miaka 24, ana magoli 24 na
Ana magoli 15, ametoa assist 11.
ana magoli 15 na alafu pia yeye mwenyewe bado mdogo na ana miaka 24. Kwa hiyo huyu si mchezaji ambaye si forward ambaye anakuja Simba tuseme ni matarajio yetu makubwa ya kuweza kumwamini moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia ligi ya Tanzania bara ni ligi ya 5 barani Afrika. Ligi ya Malawi ukigugu hapo unaweza kupata ligi hata ya 20 au 30 au 50. Sasa mchezaji ana magoli 14 anakuja Tanzania hapa, tena klabu kubwa ya Simba barani Afrika, yani ya 5 barani Afrika, tuseme tumtolee macho tumtegemee moja kwa moja. Mimi hilo sioni kama huyu mchezaji anaweza kuja akafiti moja kwa moja. Labda anaweza akasema, tukaweza kusema atakuja tukamwangalia kwa msimu wa baadaye, pengine misimu miwili tumtegemee, lakini sio msimu huu, kwa sababu kwanza ukiangalia Simba msimu huu tunahitaji mchezaji ambaye yuko tayari professional kabisa, kwa sababu ukiangalia katika ligi tumepoteza mechi moja, ukiangalia katika michuano ya klabu bingwa tuko hatuna pointi hata moja. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji ambao wale ambao ni professional, washakwepa mishale mingi sana, lakini ukimchukua mchezaji ambaye anatoka Malawi, umeona anakuja hapa Simba eti kwa sababu ana magoli 14 sijui assist ngapi, ligi ya Malawi, hata mimi nikaenda kucheza pale kwa msimu mzima naweza nikatoka hata na magoli 10. Kwa hiyo si mchezaji ambaye tunaweza kusema tukamtegemea kwa 100%. Ukiangalia Jonathan Sowah tu, umeona pale alipokuwa Singida, angalia magoli raundi ya pili alitoka na magoli takriban 13, lakini angalia alipokuja Simba, Simba timu kubwa barani Afrika, timu ya 5 barani Afrika, lakini Jonathan Sowah bado anapata kigugumizi. Yale magoli aliyokuwa afunga Singida hapa anakuwa anashindwa. Hapa na siku nyingine anapata namba, kuna mechi nyingine hapati namba kwa sababu ya ukubwa wa klabu ya Simba na kwa sababu ya wachezaji wa Simba Sports Club. Sasa ukimwangalia huyo mchezaji kacheza msimu mzima na magoli 14, lakini Jonathan Sowah kacheza nusu tu ya msimu ana magoli 13, lakini bado anapata shida ndani ya klabu ya Simba kwa sababu Simba ni klabu kubwa. Kwa hiyo mimi naamini mchezaji kama huyo akija si mchezaji wa kutegemewa, ni mchezaji ambaye tunahitaji sisi mashabiki tumsubirie. Lakini pia unaweza ukasajili mchezaji mdogo na akaja gari likawaka moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza kumsajili mchezaji wa timu ndogo na akaja gari likawaka moja kwa moja. Kwa hiyo mimi mchezaji huyo atakapokuja naweka 50-50, anaweza akawini na anaweza pia asiwini. Kwa hiyo kwa sababu kutokana na ligi anayotoka naye mwenyewe mchezaji hakucheza timu nyingi katika ligi ya kwao.
Vyuma vya Young Africans umeviona?
Vyuma nimeviona, lakini pia wachezaji wanaokuja ni wachezaji ambao tushawazoea, wametoka pale Singida, ni wachezaji ambao ni wa kawaida. Kwa hiyo kama hawa waliosajiliwa kwa mbwembwe wameshindwa ndani ya miezi mitatu, hata hawa watakaokuja ni wale wale. Unajua klabu ya Simba ina wachezaji wazuri sana. Tatizo letu tu uongozi haujakaa sawa, na ndio maana sisi tunaona kama wachezaji wetu wana kiwango kikubwa, lakini hao wanaokuja Yanga mimi naweza kusema ni wachezaji wa kawaida tu. Lakini chengine ambacho nilichokisikia katika mitandao kuhusu Clatous Chama, hiyo anakuja klabu ya Simba. Mimi kwa mapendekezo yangu, kwa sababu kuna tetesi pia Jean Charles Ahoua tunaweza tukamuuza katika dirisha hili kwenda Raja Casablanca. Kama unamtoa Jean Charles Ahoua pale namba 10 ya Simba kwenda Raja Casablanca, kwa Afrika Mashariki hii na bara hili la Afrika, mchezaji ambaye anaweza kuziba pengo la Jean Charles Ahoua kwa haraka haraka yani, basi ni Clatous Chama. Yani anaweza akaja pale tukawa tusione pengo la Jean Charles Ahoua, lakini kama tutamuondoa Jean Charles Ahoua, tutapata mchezaji mwingine asiyekuwa Chama, basi pengo litakuwa liko pale pale. Kwa hiyo mimi kama hili dili litakuwa Raja Casablanca utamsajili huyu Ahoua, basi mimi napendekeza 100% viongozi watuletee pale Clatous Chama. Tusijali umri, tuangalie miguu yake inafanya nini na tuangalie akili yake inataka nini. Nani Clatous Chama katika hii Tanzania hakuna namba 10 kama yeye. Ukiangalia pale Yanga unamtafuta Clatous Chama, ukienda pale Singida unamtafuta Clatous Chama, umpate. Ukienda pale Azam unamtafuta Clatous Chama, ukienda pale Simba ukimwacha Jean Charles Ahoua unampata Clatous Chama. Kwa hiyo mimi nasema kama atakuja, ataondoka Jean Charles Ahoua na atakuja pale Clatous Chama, Simba naiona mbali sana msimu huu, naiona hata nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Shukrani sana.
Asante, tuko pamoja.